One African Concert ni tamasha ambalo limeandaliwa na MTVbase Africa. MTVbase ilitangaza kwamba tarehe 25 kutakuwa na tamasha ambalo litajumuisha wasanii mbalimbali Afrika ambao wanafanya vizuri. Sasa kwa nchini Tanzania, wasanii wawili ambao walipata nafasi ya kuweza kuperform katika tamasha hilo. Wasanii hao ni Diamond Platnumz pamoja na Nandy. Yaani lazima watoke wasanii wawili wa kike na wa kiume. Sasa wasanii wamekuwa wakiperform nyumbani kwao, kwa hiyo ingekuwa vigumu sana kwenda kuperform jukwani kwa sababu ya virusi vya corona vilivyotawala sasa ulimwenguni. Sasa kila msanii alitakiwa perform nyumbani kwake. Sasa wasanii wengi wameonyesha perform zao. Sasa Diamond Platnumz amekuwa tofauti na perform yake ya MTVbase Africa katika tamasha la One Africa Concert lililofanyika jana tarehe 25. Wasanii wengi wakubwa wakubwa kina Davido, kina Burna Boy, Tiwa Savage wamekuwa wakionyesha performance zao, lakini ilipofika kwa upande wa Diamond Platnumz imekuwa tofauti. Wasanii hao wengine ambao wa Afrika, kwa mfano Davido, kwa mfano Burna Boy, wameonyesha kwamba wamekaa kwenye kochi wakianza kuimba nyimbo zao, wengine wakiwa wamesimama tu na kuanza kuperform nyimbo zao wakiwa katika hali ya kutulia. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz imekuwa tofauti kwa upande wake. Diamond Platnumz alionyesha kwamba akiperform nyimbo yake ya Jeje, nyimbo ambayo ilifanya vizuri katika upande wa YouTube na nyimbo ambayo bado inafanya vizuri, imezidi kufanya vizuri pale katika mtandao wa YouTube. Sasa watu wengi wameweza kushangaa kwa nini Diamond Platnumz hakuweza kuchukua nyimbo ya Karantini, kwa sababu nyimbo ya Karantini imezidi kufanya vizuri sana katika mtandao wa YouTube na imezidi kutazamwa na watazamaji wengi ndani ya masaa machache. Kumbuka kwamba nyimbo ya Karantini ni nyimbo ambayo imeshirikishwa wasanii wengi katika WCB, kwa hiyo ingekuwa vigumu sana Diamond kuweza kuperform nyimbo hiyo. Kwa hiyo wasanii wengi wameweza kuchukua nyimbo ya single. Kwa hiyo Diamond Platnumz kabla hajatoa nyimbo ya Karantini alikuwa na nyimbo ya Jeje, na nyimbo hiyo ndiyo aliweza kuiperform katika One Day African Concert. Sasa Diamond Platnumz katika video yake hii ameonekana kwamba akiwa amelala katika kitanda chake, kwa sababu wanasanii wengi wameweza kuperform nyimbo hizi wakiwa nyumbani kwao na kuonyesha vitu ambavyo wanamiliki. Diamond Platnumz akiwa amelala akapelekewa kinywaji au kiamsha kinywa na mwanamke huyu mdada. Mdada huyu anajulikana kwa jina la Sharon, nitaweza kukuelezea hapo mbeleni. Baada ya hapo Diamond Platnumz aliweza kuamka na kutoka na kuchukua mic na kuanza kumfuata taratibu huyu mdada. Huyu mdada alionekana akiwa anacheza kwa nyodo na kukatika vizuri sana, huku Diamond Platnumz akiwa akimfuatia kwa karibu. Pembeni akionekana mwanamume akiwa akipuliza hiyo muziki na akileta uzuri sana katika hiyo sehemu. Sasa Diamond Platnumz aliweza kumfuata mwanamke ambaye kufikia sehemu ya korido, hapo kukaonekana kabati ambalo lina tunzo za Diamond Platnumz. Ni tunzo nyingi sana. Ukiangalia hilo kabati, kila sehemu kuna tunzo kama 10 hivi, alafu sehemu yenyewe zimegawika sehemu 5. Kwa hiyo ukifanya hapo ni takriban tunzo 30 unaweza ukapata. Baadaye Diamond Platnumz alishuka mpaka chumbani, ambapo chumbani hiyo tunasema kama ni room, ambapo kuna viatu, kuna nguo, kuna kofia. Kisha Diamond Platnumz aliweza kuchukua kofia na huku akaendelea kumfuata huyo mwanamke. Mwanamke akaenda mpaka ukumbini. Kufika ukumbini, mwanamke akakuta kumewekwa ngoma pale kama bendi fulani hivi. Mwanamke akaanza kucheza, Diamond Platnumz akaanza kuzunguruka huku akimwangalia huyo mwanamke. Ukiangalia katika TV kuna picha ya Jeje, huku hao wengine wakiendelea kupiga mziki na kuleta utamu zaidi katika hii performance ya Diamond Platnumz. Unajua kwamba hawa wenyewe MtvBase waliweza kutangaza kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye amepata mafanikio makubwa katika tasnia ya sanaa ya mziki, na ni kweli ni msanii ambaye anawakilisha vyema tasnia ya mziki kwa hapa Bongo. Kwa hiyo baada ya hapo Diamond Platnumz aliweza kutoka nje pamoja na mwanamke. Nakumbuka kwamba Diamond Platnumz amekuwa akimfuata mwanamke kila anapoenda, waliweza kutoka nje.
Sasa hii ilionyesha sasa mandhari ya nje ya nyumba ya nje ya Diamond Platnumz. Ni nzuri sana. Hii nyumba ni kubwa sana Diamond Platnumz. Kuna hapa kama ukiangalia kuna swimming pool ambapo mwanamke anakaribia swimming pool huku akiendelea kucheza. Baada ya hapo mwanamke aliweza kustop na kuinama chini na kucheza kimgongo mgongo, ndipo Diamond Platnumz aliweza kumaliza nyimbo yake hiyo. Kwa hiyo nyimbo ilikuwa nzuri, performance ilikuwa nzuri sana, na alionyesha utofauti tofauti na wasanii wengine ambao waliweza kuperform hao, kwa mfano kina Davido, kina Burna Boy na Nandy. Hata pia Nandy aliweza kukaa kwenye kochi tu na kuanza kuperform nyimbo yake. Sasa nitakupa wasanii ambao wapo katika hii tamasha One African Day Concert. Kuna wasanii mbalimbali ambao wameshirikishwa wa Afrika. Kumbuka kwamba wasanii au tamasha hili linachukua wasanii ambao wanafanya vizuri katika nchi zao. Kwa mfano Nigeria wamechukua Davido, shona kuna Davido, kuna Burna Boy pale, kuna Remi, hao wote wameweza kupata nafasi ya kuingia katika tamasha hilo. Pia bila kusahau kuna T Sawage, shona, kuna wasanii wengi, kuna Shomado ambao wanatokea pale South Africa. Pia kuna wasanii wengi wengi sana, kwa mfano kuna Sauti Sol pia wamo katika hilo tamasha. Pia kuna ma DJ, kwa mfano kuna DJ Take Over, wengi wapo katika hilo tamasha wameweza kupata nafasi na ni ma DJ ambao wanafanya vizuri Afrika mpaka sasa. Sasa kuna kitu ambacho nataka nikufahamishe kutokana na yule mwanamke ambaye ameonekana akicheza. Huyu mwanamke watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni yupi, ndio yule yule katika JJ au ni mwingine? Huyu mwanamke ni yule yule ambaye katika JJ, kama unakumbuka nyimbo ya Diamond JJ JJ, ni yule yule. Huyu mwanamke anajulikana kwa jina la Sharon, mwanamke ambaye ameanza zamani mziki katika upande wa dansi. Ni mwanamke ambaye ametokea katika THT ambayo Ruge akiwa kiongozi pale, ijapokuwa watu wengi wamesema kwamba THT imeparaganyika baada ya kifo cha Ruge, lakini bado kuna vipaji vikubwa vikubwa. Kwa mwanamke anajulikana kwa jina la Sharon ambaye alikuwa akicheza katika nyimbo hii ya JJ ile ya mwanzo ya Diamond Platnumz, na hii pia ndo huyo mwanamke huyo huyo mmoja amekuwa akionekana akicheza. Sasa huyu mwanamke ukimwangalia unaonekana kama ni msichana, lakini ni mkubwa, ana mtoto ambaye mtoto huyo ana umri wa miaka 6 mpaka sasa. Kwa hiyo utashangaa, lakini huyu ni mkubwa na utajiuliza, je, ameshaolewa huyu? Huyu ameshaolewa, ni mke wa mtu sasa. Na mwenyewe alipohojiwa alisema kwamba alipata matatizo makubwa sana akiwa katika ndoa na kazi yake ya kudance, kwa sababu wanaume wengi huwa hawaamini wanawake ambao wanadansi, kama vile kushikwa shikwa na kuwaleti picha nzuri kama mwanamke ambaye ameolewa. Kwa huyu ni Sharon ambaye kama nakumbuka APL ya Diva, Lulu Diva aliweza kumchukua huyu, aliweza kuperform vizuri sana Shomar. Amezidi kupata maarufu mkubwa kwa sababu anajua, anajituma, na ukiangalia katika Instagram ya Mose Iyobo ameweza kumtagi pale Sharon, utaweza kuingia katika akaunti yake na kuona mambo mengi ambayo amefanya huyu mwanamke. Ni mwanamke ambaye amezidi kupata umaarufu na kuchukuliwa. Ujue Diamond Platnumz mpaka akuchukue na akuweke katika ngoma yake, basi ujue una kipaji fulani na lazima ufanye kazi hicho kipaji. Tumeona kuna ma producer wengi sana hapa Bongo na wa zamani, lakini leo amemchukua S2 Kiss kwa sababu anajua kwamba S2 Kiss ana kitu fulani ambacho yeye mwenyewe anahitaji, na ni kweli amefanya ngoma ya Quarantine na ngoma hiyo imezidi kufanya vitu vikubwa sana hapa ndani na nje ya Tanzania. Kwa huyu ni Sharon, mwanamke ambaye ameonekana akicheza katika ngoma hii ya Diamond Platnumz. Ni mke wa mtu, ameolewa, na amesema kwamba mmoja kati ya msanii mkubwa ambaye amemfikisha hapo alipo, unamjua ni nani? Ni Msami Baby. Kama mjui Msami, Msami ni mmoja kati ya dansa maarufu sana hapa Bongo na amezidi kufanya vizuri sana na kuchukua tunzo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa mwanamke alivyoulizwa kuhusu Sharon, amesema kwamba Msami ni mmoja kati ambaye alofanya agundue kipaji chake na alofanya afike mahali ambapo sasa hivi Anaonekana. Pia alipoulizwa vipi kuhusu management, alisema kwamba mpaka sasa hana management, na ikiwa mtu anataka kufanya kazi naye basi anaweza kumtafuta yeye kama yeye personal, lakini mpaka sasa hana management, yeye mwenyewe anasimama kama ni management. Ukiingia katika Instagram unaweza kumtafuta kwa jina la Sharon pale, ukiandika unaweza kumkuta na kukuta kazi zake nyingi ambazo amefanya na matamasha makubwa makubwa ameweza kushiriki ndani na nje ya nchi. Na unaamini kwamba mwanamke hakai Tanzania, anakaa Marekani. Tanzania anakuja kufanya kikazi tu, unapiga simu anashuka, mnafanya kazi na mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo JJ imezidi kufanya vizuri na imekuwa perform kubwa sana ya Diamond Platnumz katika upande One African Day Concert katika tamasha la MTV Base Africa. Nadhani umeweza kuburudika kutokana na performance ya Diamond Platnumz na amezidi kufanya vizuri katika performance hiyo. Kwa hiyo Diamond Platnumz ni mfano wa kuigwa na ni msanii mkubwa sasa na anazidi kuangaliwa kwa jicho kubwa hapa ndani na nje ya Tanzania. Amezidi kuipeperusha bendera ya Tanzania sehemu mbalimbali na mataifa makubwa yamekuwa akimfuatilia Diamond Platnumz. Najua yote ni kujituma. Endelea kuwa nami kwa kusubscribe, comment. Nadhani umeenjoy sana kutoka Theone Official.